Harakati za kutenga sahani moja ya udongo kwa chini chini, mimi nakupa vyombo na pasuka wale wageni wote hawasikiaje, hao wana mawazo mawili mawili na vino mwaga wewe toka kwa nini? Kwa nini peke wewe unachukua watoto? Akawa mkali, lakini mtu akaambia, unajua kwenye nyumba yake wanamheshimu watu wote, wakaambia sahani ni kuvunja, basi hamna shida. Mungu naye sio asfali wa watu darasa. Saa ya misosi ikafika, baba yule akatenga moto pale mezani, sahani zimefanana namna hii. Yule baba ndio wageni, sogeni, kaeni vizuri. Sasa anasimama sasa kurekebisha, kaeni vizuri, sahani zote chini. Kila mtu baba yule anatafuta pa kutegea kwanza, maana ukimtega baba mwenye nyumba huyu. Haya maisha wenzio akikosea, vumilia. Hapo Morogoro ilikuwa nasimuliwa kisa, askari mmoja wa jeshi lipi siri yangu na mwalimu mmoja wa kwaya ni marafiki, wanaivana kweli kweli. Sasa huyu askari ni mzee wa kanisa, ameshikamana na mwalimu wa kwaya, ni marafiki pete na kidole. Akaanza kabiashara kwa kugonga wanakwaya miyuki. Kija mwanakwaya mzuri mzuri akugonga alama mnyama pale, kitokea mwingine ana alama. Siku moja akaja mwanakwaya mwingine mzuri kibinadamu kabisa, very beautiful. Sasa wakataimiana, niachie niachie, basi mwenyekiti kaniambia kula nyama, sawa. Haya, kula nyama kama kweli ni swala. Mwalimu wa kwaya yeye sasa ndio anaimbisha kwaya, unajua ndio ana access kubwa. Dada yule akapata swala za mwalimu wa kwaya. Mwalimu wa kwaya akalianzisha, akaliendeleza, likalipuka sasa kama pembe la ng'ombe alijificha, hata ungefunga kidogo tunaliona, likazuka, kanisa lote likajua. Pelekwa kwenye baraza, pelekwa kwenye baraza. Yule mzee wa kanisa ana hasira za kutahiniwa, nimemuona siku nyingi asikii afutwe kwanza, hapo anapelekeza yule mtu wa kanisa anatamani atanyoshe mkono na mguu, wakamlala. Wambea hawakosi. Tumekufuta, hakuna shida, ni kweli dhambi imeifanya, lakini pamoja na hayo tulimtetea. Hivi wewe yule mzee wa kanisa kweli rafiki yako yule askari, kwa nini si ndio amemsaidia? Oh, sawa. Siku moja askari polisi ametoka kazini, kapita nyumbani kwako, kumbe ameshazaa hapo mtoto. Ile njema ya kwaya inaitwa inayotunziaga siri. Pita kamchungulia yule, kaingia jamaa akala mbio mpaka nyumbani kwa mke wa askari polisi. Mama, mama, umekaa unakata vitunguu na mume wako kaanguka na ajali ya pikipiki, watu wamemzingira, wamebeba, wamepeleka kwenye ile nyumba pale, wanampepea. Mama, umesahau huko kwenye ganguru kwamba kakumbuka kaanguka namna hiyo. Ndio sasa zikaanza yule mwalimu wa kwaya yuko tu nyuma, mama ni hapo kata kata kata. Mama ni hapo kwenye nyumba wamemzingira. Mama akarudi, anaingia kwenye geti, anamkuta yule baba anatamba anamshika katoto, wewe mtoto wewe dada. Kuisha kazi. Maisha ya Ukristo ni kufichiana na kutunziana aibu zetu. Sikusema umsindikize mtu kwenye dhambi zake. Narudia tena, ni kufichiana. Ellen White anaandika anasema, hebu Wakristo wageuze mioyo yao kuwa ni kaburi la siri za maisha ya watu. Moyo uwe kaburi, saidia mtu hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Wewe ukijifanya wewe ni mwepesi kwenye mambo ya wenzako, yatakurudia. Alikuwa anatueleza habari ya kusimikwa kwa taifa na usimikwaji wa taifa hili tuligundua Mungu alidhamiria uwe ni usimikwaji wa taifa ambao utakuwa umejawa na kicho, umejawa na kicho Na ndio maana Biblia jana ikasema ya kwamba Mungu akawawekea masharti, akawaambia mtu yeyote asiukaribie mlima, jambo la kwanza. Jambo la pili, fueni mavazi yenu, na jambo la tatu, mtu yeyote asimguse mwanamke wala kuusogelea ule mlima kwa siku ngapi? Jamani, tuligundua tatu. Na Biblia inasema ndipo mimi Bwana nitakapoajilia kuja kuzungumza nanyi. Na baada ya siku tatu Biblia inasema wingu likaanza kuteremka, na wingu lilipoteremka ngurumo na radi na tetemeko vikapiga. Wazee wakalia wakamwambia Musa, ikiwa huyu ndiye Mungu, fanya namna hii, uchukue nenda naye mlimani mkazungumze huko wawili, alafu utatuletea majibu, sisi hatutaki kumsikia. Sauti ile ikaunguruma, tetemeko na radi vikapiga. Na jana nikawaeleza vizuri, Mungu alikuwa amedhamiria kwa yale makelele kama ya maji kuhakikisha masikio yao yanaziba, wajifunze kusikiliza. Kwa nini jamani? Haleluya! Wasisikilizie nini? Masikio. Wote wakalala wakanyooka, wakajifunika, ukimya ukatawala, na wingu likazidi kutelemka na kutelemka. Ndipo baada ya hapo Mungu akanena maneno haya yote na akasema. Kwa Mungu alikuwa anazindua taifa kuitangazia dunia ya kwamba Israeli ndiye mzaliwa wake wangapi? Mmeniacha peke yangu. Mzaliwa wake wangapi? Wa kwanza. Na jana nikawafundisha kwa umakini kabisa, nikawaambia ningekuwa natumia Septuaginta, tafsiri ya Kigiriki ya Agano la Kale, neno mzaliwa wa kwanza maana yake ni prototokos, sio kuzaliwa kwa idadi ya umri wako, ni kwa sababu umechaguliwa. Unaweza ukawa kwa kuzaliwa wewe ni wanne, lakini baba akachagua watatu, ndiye atakayekuwa mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo Mungu akasema, ni kweli niliumba, ni kweli kuna mataifa yameitangulia Israeli. Misri ilikuwepo kabla ya Israeli, Lebanoni ilikuwepo kabla ya Israeli, hao nao Mesopotamia walikuwepo kabla ya Israeli. Mungu anasema ni kweli nyie mlitokea kabla ya Israeli, lakini mimi Mungu nimeichagua Israeli kuwa mzaliwa wangu wa kwanza. Hilo likusaidie wale watu wanaosema kanisa lenu limeanzishwa juzi, la kwetu ni la karne na karne. Yes. To God, age does not matter. Luka sura ya 10. Alafu ndio ninaingia kwenye somo la leo. Hii ni review ya jana. Nawapa nyongeza ya tuition. Maana futari ya jana ilikuwa ina mandazi na mimi naongeza somo. Bwana ambariki aliyetufutulisha jana. Jamani, mnasemaje? Tujifunze kushukuru. Hapa Luka sura ya 10. Nawapa kanyongeza kakuwafundisha za kanisa. Na unifuatilie kwa makini sana. Ni follow me very carefully. Mstari wa 25 naanza. Kama tumefika semeni amina. Naona kuna watu wamezubaa. Mwambie watu wa kwamba tunawaruhusu kutumia simu takatifu. We allow them. Fungu la 25 anasema, natazama, naenda kwa haraka maana nafanya review. Natazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vyema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai mwenye haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka kutoka Yerusalemu. Lelelelelele, mimi huko sitaki kwenda, maana hili fungu nitalifundisha tena siku nyingine. Sasa nisikilize. Mpende jirani yako kwa moyo, kwa roho, kwa nguvu na kwa akili. Mambo mangapi? Hey, jamani, mambo mangapi? Kwa moyo, kwa roho, kwa nguvu na kwa akili. Now, haya maneno yote manne yanatumika interchangeably, kwa kubadilishana, yote yakimaanisha nafsi ya mtu. Jamani, yote yanawakilisha nini? Kwa hiyo in a nutshell we can paraphrase again this text by saying, mpende Bwana Mungu wako kwa nafsi yako yote. Hivi mmenielewa lakini? Jamani, nauliza, mmenielewa lakini? Mpende Mungu wako kwa moyo, kwa roho, kwa akili na kwa nini? Na kwa nguvu.
Ndio maana Ezekiel anakuambia roho itendayo dhambi ndiyo itakayoangamia. Roho ni kiwakilishi cha nafsi, akili ni kiwakilishi cha nafsi, maana inabeba dhamiri, lakini moyo ni kiwakilishi cha nafsi. Kwa lugha nyingine, haya maneno yote manne tunayasum up kwa neno moja: mpende Mungu wako kwa nafsi yako yote. Moja, mbili, na jirani yako kama nafsi yako. Toa ili dada. Toa ili nifanye demonstration. Changamka. Haya, njoo. Si ulikataa kubeba. Sasa mnitazame hapa. Simama hapa dada. Simama. Simama hapa. Huyu ndio wote mimi na nyie. Yaani everyone is being represented by this guy here. Huyu dada hapa. Sogea tu pale kwanza. Simama. Simama. Umeona hapa nimepima hatua mbili, hapa mbili na hapa mbili. Wale mliosoma hesabu, kuna aina nyingi za pembe tatu. Moja ya aina ya pembe tatu tunaita equilateral triangle. Ni pembe tatu pacha ambazo pande zote zinafanya nini? Jamani, tumeelewana vizuri? Pande zote zinafanya nini? Kwa hiyo nimepima hapa mita mbili, mita mbili, mita ngapi sasa? Nipe ushirikiano, mita ngapi? Na hapa na hapa. Huyu ndio wewe na mimi. Huyu ni Mungu, huyu ni jirani. Hebu turudie, huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Sianze kutafakari sura ya Buyegi hapa. It's just an illustration. Huyu anaambiwa mpende Mungu. Kwa nini? Tumesema hayo maneno yote tunayaweka kwenye neno moja. Mpende Mungu wako kwa nini? Nafsi yako, na umpende jirani kama. So parameta ya upendo ni nini? Very good. Nataka twende pamoja mnielewe. Kipimo ndio neno parameta. Parameta, kionyesho cha upendo ni nini? Nafsi. Kumpenda Mungu kwa nafsi yako ngapi? Yote. Na kumpenda jirani yako kwa nafsi yako. Pembe tatu pacha inasema ikiwa kutoka A kwenda B ni sawa na kutoka B kwenda C, vivyo hivyo C kwenda A zinafanya nini? Narudia tena. Najua kuna watu mlikimbia hesabu, ila hii ni ya Biblia, ni nyepesi. Jamani, haleluya. Narudia tena. Sheria ya pembe tatu pacha inasema kutoka A kwenda B ikiwa kunalingana na kutoka B kwenda C, basi automatically pia inalingana na kutoka C kwenda nini? Ikiwa kumpenda Mungu ni sawa na kumpenda mwanadamu, then mwanadamu ni sawa na nani? Ngoja nirudie tena. I repeat again. Unajua Biblia hii, mtu mmoja aliwahi kwenda kuhubiri. Akafika kanisani, akashika Biblia. Unayo hapo? Wote nyinyi mmekuja na simu takatifu. Jamaa akasema somo la leo linasema neno la Bwana. Watu wamekawa na hamu ya kusikia. Akawaambia wapende hiki kitabu. Acha Bwana wabariki kwa jina la Yesu, amina. Toka enda nyumbani. Unacheza na hiki kitabu hiki. Ngoja mkione hiki kitabu sasa. Ngoja niwafundishe vizuri ili tuelewane. Nisikilizeni kwa makini, narudia tena. Sheria ya pembe tatu pacha. Ikiwa A kwenda B ni sawa na B kwenda C, automatically ni sawa na C kwenda nini? Ikiwa kumpenda Mungu ni kwa nafsi yangu ni sawa na kumpenda mwanadamu kwa nafsi yangu, vivyo hivyo mwanadamu ni sawa na nani? Jamani, mwanadamu ni sawa na nani? Na ndiyo maana utagundua kipimo tulichopimwa ni kwenda wapi? Jamani, ni kwenda wapi? Na kwenda wapi? Kwa jirani. Ukimpenda Mungu utampenda nani? Mwanadamu. Kwa sababu mwanadamu ni sawa na nani?
Punga mkono kama tumeelewana vizuri. Aliyekudanganya kwamba sadaka unatoa unavyotaka hajui Biblia, alikuibia. Now you see, kumpenda Mungu ni zile amri ngapi? Jamani, zile amri ngapi ambazo tulisema ndio nini katika zaka na sadaka? Changamkie basi, ndio nini sasa? Zaka. Kumpenda mwanadamu ni zile amri ngapi? Jamani, ni zile amri ngapi ambazo tulisema ndizo nini? Sadaka. Ni upotovu tu. Na tumetishana sana kwa maneno ya zaka na sadaka, wala hata sio swala la kutisha. It's biblical and out of love. Jamani, haleluya! Ni swala la moyo kabisa. Mungu analisimika taifa, analiambia mnipende na mpendane nyie kwa nyie. Kinachodhihirisha mnapendana ni sadaka, kinachodhihirisha mnanipenda ni nini kanisa? Bwana awabariki. Simple as that. Ufunuo sura ya 5. Sura ya 6, sorry. Mbona mimi Biblia yangu naitafuta sioni? Oh. Hii. Mara dada wameitupa huko. Sawa. Ufunuo sura ya 6. Very wonderful text. Ufunuo sura ya 6 mstari wa 9. Kama ndio unasoma eh? Nataka kusomea. Tasoma sura ya 9. Amini, Ufunuo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka mstari wa 11 nadhani, if I'm not mistaken let me clarify, mpaka mstari wa 11. Soma sasa.
Na alipoifungua muhuri ya tano,
Na alipoifungua muhuri ya 5,
nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu.
nikaona kanisa chini ya nini?
Madhabahu,
Nataka mniambie, nikaona kanisa chini ya nini? Roho zao kama waliofanya nini? Waliochinjwa.
waliochinjwa, na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao,
Aha. Na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao,
wakalia kwa sauti kuu
wakalia kwa sauti kuu wakisema, Ee Mola Mtakatifu,
wakisema, Ee Mola Mtakatifu, mwenye kweli,
mwenye kweli.
hata lini kutohukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi?
Hao wanalia, wanauliza. It is a rhetorical question. Ni swali lisilohitaji majibu. God, we trust in you. We have got no doubt with your superiority. We have got no doubt with your omnipotence. We have got no doubt with your omnipresence. Hatuna mashaka na uwepo wako. Hatuna mashaka na uwezo wako. Hata lini Bwana utakapoipatiliza damu yetu juu ya wale wote wakao juu ya nchi? Hata lini Bwana? Endelea.
Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu,
Tunamwona Mungu hajibu chochote. He does not speak yet he acts. Hasemi ila anatekeleza kitu. Biblia inasema wakapewa, in Greek anasema wakavikwa wote mavazi meupe.
wakaambiwa wastarehe bado muda mchache
Wakaambiwa wastarehe kwanza, bado muda. Namna gani watu wa Kibada? Very good.
hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao
Hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao, wa aina gani yaomalizia
watakaouawa vile vile kama wao,
watakao uawa. Jamani, namna gani? Vile vile kama wao.
vile vile.
Muda usingetosha kuwaelezea habari za mihuri. It's so wonderful. Lakini kwa sababu ya interest of time nisiingie sana kwenye mihuri. Lakini tukio hili wapendwa linaanza kufanyika mwaka wa 34. Listen to me very carefully. Mwaka wa 34 when Jesus Christ was coronated in heaven. Yesu Kristo alipovikwa taji ya utukufu kwa mujibu wa Zaburi ya 24 mnaisoma kama Zaburi ya sadaka.
Na hii itakuja baadaye, itajirecapitulate, itajirudia kwenye Ufunuo 12 utakaposikia kulikuwa kuna vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka na malaika zake wakapigana, nao wakapigwa, wala mahali pao hapakuonekana tena. Watu waliwahi kufikiria kwamba hilo fungu linazungumzia anguko la shetani la kwanza. No, hilo fungu alizungumzia anguko la kwanza. Hilo fungu linazungumzia kufungwa kwa mlango wa rehema kwa shetani. Hivi vita vilitokea, Yesu Kristo anatoka kaburini akipanda. Shetani anazuia Yesu asivikwe taji ya kifalme, asiende kukaa kwenye mkono wa kuume wa Baba, asiende kukaa pale. Shetani akapambana. Biblia inasema alikuwa na mlango wa rehema, alihudhuria mbinguni. Ukirudi kwenye Ayubu sura ya kwanza, safari hii kadi yake ya kuingilia mbinguni alinyang'anywa na hana fursa tena. Mahali pake panatusubiria mimi na wewe. Ndipo Ufunuo itakwambia, naye Mungu mwenyewe atatufuta machozi, naye Mungu atakuwa ni Mungu wetu na sisi tutakuwa ni watu wake. Na tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na watu wa Kibada. Najua nimeshawatatiza tayari, maana wote mlijuaga Ufunuo 12 inazungumza anguko la shetani. Someni Biblia kwa makini. Ngoja niwaache hapa hapo, hiyo nimeiacha kwa ajili ya siku nyingine. Now let us go back to our text. Yesu anapokuwa coronated, anakikalia kile kiti. Kwa kawaida mfalme alipokuwa anaenda kuvikwa kuwa mfalme, sio taji iliyomdhihirisha yeye ni mfalme, alitakiwa ashike kitabu mkononi mwake kwa mujibu wa Kumbukumbu la Torati sura ya 17. Mfalme anapoenda kukaa alitakiwa apewe kitabu chenye sheria kilichoandikwa mbele na wapi. Mbona mmeniacha peke yangu jamani? Mbele na wapi? Na nyuma. Na mnafikiria sheria haijaandikwa mbele na nyuma? Si sheria hii hapa inasema hivi, mmeneno usizini mbele. Mbele ya usizini ni nini? Mwanaume na mwanamke wameshikwa, hiyo ndio usizini. Yesu anaambia hiyo ni mbele. Sasa sikilizeni nyuma, hata mtazamaye mwanamke amekwisha kumtamani. Wazinzi wa mbele na wa nyuma wapi wengi? Mmeniacha sasa peke yangu. Haya, akaja, imenenwa ya kwamba usiue mbele. Kuua ni kuchukua kisu na kuchoma. Mimi nawaambieni, hata amchukie ndugu yake amekwisha kuwa. Wauaji wa mbele na wa nyuma wapi wengi? Mbona mnaniacha? Wapi wengi? Hiyo ndio maana ya sheria kuandikwa mbele na wapi sasa? Si nyie ndio mnasemaga sheria ni msumeno. Msumeno unakata kwa kwenda na kwa kufanya namna gani? Na kurudi. So mfalme alipokaa kwenye thronos, kiti cha mamlaka, alivikwa taji. Hapo hajawa mfalme mpaka apewe kitabu. Utaenda usome katika Samueli wa kwanza sura ya 11, wakati Sauli anavikwa kuwa mfalme, alipewa taji na mafuta, alafu akapewa kitabu cha sheria. Daudi wakati anaenda kuzini na mke wa Uria, alivua naivera ambayo ilikuwa pia ina kifuko chenye amri 10 za nani? Za Mungu. He took it off, akakitupa. Na tangu alipoitupa sheria akawa ni kipofu. Kipofu kabisa. Akaacha kuona mambo matakatifu, akaanza kuona mambo ya kijinga. Kwa hiyo Yesu Kristo anakaa kwenye kiti, anavikwa taji, alafu akashika kitabu chenye mihuri mingapi jamani? Jamani, mihuri mingapi? Miwili. Kitabu chenye mihuri 7. Alipokishika kitabu chenye mihuri 7, Biblia inasema akaanza kuzifungua zile mihuri zake. Akafungua muhuri wa kwanza, akatoka farasi mweupe. And there came out a white horse. Farasi mweupe alipotoka alikuwa anawakilisha the pure gospel, Injili ambayo baadaye utakuja uje uione. Na nikamwona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu na nchi mwenye injili ya nini? An everlasting gospel. Na yeye aliyempanda anauta, naye akapewa na mshale sijui na nini, akaambiwa aende ashinde tena apate kushinda. Farasi wa kwanza. Hicho kilikuwa ni kipindi cha Injili mwaka 31 mpaka mwaka 100 wakati wa kanisa la Efeso, ambapo Injili ilipohubiriwa watu waliipokea kwa nguvu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, Biblia yako inakwambia na katika siku zile kanisa likazidi kuongezeka. Watu wakapokea, watu wakapokea. Dada mmoja alinishangaza, Niko pale Shinyanga ninahubiri, I mean pale Kahama. Nikahubiri, nikahubiri, baadaye nikaanza kuzungumza habari ya mwili, nikatoa manukuu ya Ellen White, nikayasoma, wakina mama na mapambo, nikayasoma, nikayasoma, nikayasoma. Yule dada akaja amelia machozi, nakwambia amening'iniza rasta zake, nywele zimekata kona kona namna hii. Kwa sijui kama nywele za wanawake ziko kama contour. Umesoma contour jamaa? Ulifanya geography? Jamani naongea na huyu, ulifanya geography? Hiyo ndio contour hiyo. Sawa. Basi. Kwa hiyo baada ya kumaliza kuhubiri, yule dada akaja ameshalia machozi, akaniambia, yani unajua sisi katika kuhubiri tunapata shuhuda na visa vingi sana. Yule dada akaniambia, ni mwalimu wa sekondari na ni rafiki yangu mpaka kesho. Basi yule dada akaniambia, mchungaji, bajeti yangu ya saluni kwa mwezi ni 120,000. Sasa siendi tena huko. Siendi tena. Aha, kwa hiyo mchungaji nielekeze. Hii 120,000 nataka nikupe wewe. Kamanda, alafu mfuko huko empty. Haya maisha yana majaribu jamani. Nikajaribiwa kabisa, nikajaribiwa. Katika mahojiano yangu na yeye nikamwambia, waonaje tukiitengeneza kuwa ni bajeti ya kununua vitabu kila mwezi na ugawa. Yule dada akasema, Pastor, this is the best idea ever. Akaanza kununua vitabu. Kumbe mume wake hakuwa mshiriki. Baada ya miezi mitatu ananiambia, Pastor Tungaraza, you cannot believe. Moja ya kitabu nilichokinunua nikakiweka ndani, kumbe mume wangu alikichukua akawa ananiletea kwenye mgodi Kakola, anakisoma, sasa yuko tayari kubatizwa. Kupokea Injili. Mimi wakati nimepokea hii Injili ya Waadventista, mzee Ungayo, leo sasa nakupa kadogo tena kwa ushuhuda wangu. Mama akaniona Ijumaa nimeshanunua mayai sijui na nini na nini, yameshatengenezwa. Jumamosi nimepiga napotea. Sabato ya kwanza, ya pili, mama akaoja. Wadogo zangu akaambia ameendaga kanisani. Kikawaka, kikaumana. Siku hiyo sasa Jumamosi nimeshajiandaa, nimeweka na tai yangu ili kutimiza ule msemo wa watu, si kila aliyevaa tai ni tajiri, wengine ni wasabato wanaenda kanisani. Nikaweka tai yangu namna hii vizuri, natoka tu namna hii, nikataimiwa. Chumba walichokitenga kama jiko pale nyumbani kwetu ni Uswahilini Nela pale, chumba kama jiko kiko karibia na geti la kutokea. So na vile mimi siitwi Bosco, mimi naitwa Boss. Ili Bosco nilipewa shule, jina langu halisi ni Boss. Nikasikia tu mama ananiita, wewe bosi. Mama nina haraka. Hebu pita hapa kwanza. Mazingira niliyoyakuta nikajua hapa pameumana. Kakaa mama yangu huyu anaitwa Sada, mdogo wake anaitwa Kuruthumu, anayemfuatia anaitwa Mwanaidi, anayemfuatia anaitwa Maua, anayemfuatia anaitwa Ashura na mwingine anaitwa Fatuma. Wamekaa timu ya watu sita. Kaa hapo, nikakaa. Mamangu ametoka kuamka kafunga kanga paka hapa. Wamekaa kama wanaota moto, kumbe kuna kikao kilianza tangu saa 12 asubuhi. Sasa hili baraza la kanisa limemaliza kazi, linaita mtuhumiwa kwenye mashauri. Kakalifu. Nataka niwaambie the power of gospel. Nikakaa. Mama akaniambia, mwanangu, nasikia siku hizi umeanza kuwa Mkristo. Haraka haraka na mimi na haraka za kanisa, mama, sio nimeanza kuwa Mkristo, nimeshakuwa Mwadventista Sabato, sio Mkristo. Mama kujifanya kama anataka aelewe. Hivi kuna tofauti? Na bananishwa pasta kwenye kona. Nikamwambia yeye, mama, kuna tofauti. Waadventista wa Sabato tunasali na mimi najiinclude. Yaani injili imeninogea. Ya mama, Waadventista wa Sabato tunasali Jumamosi. Sasa ile injili ya uchanga, hatunywi majani ya chai, hatunywi Coca-Cola, hatuli bata. Na naifafanua sasa injili. Jamani, haleluya. I'm elaborating the touching gospel. Iliyonigusa naifafanua namna hiyo. Baada ya kumweleza, mama akaniambia, mwanangu, mwanangu, mwanangu. Analia sasa. Mapigo ya moyo akaanza tu. Mwanangu, mimi nikifa boss, boss nikifa, hautanizika, hautanizika. Naam.
Kwenu wa Adventista, that statement is nothing to you. Ila kwa mimi Muislamu, hiyo kauli ni kwamba sina haira. There is no paradise for me. Tunapokuwa watoto, mama au baba akafa, tunagombania kushuka kaburini kwa sababu kuna thawabu katika haki almauti. Katika zile haki saba za maiti nilizowaambia Jumamosi, unapomshonea maiti sanda una thawabu yake. Unapomsomea maiti dua una thawabu yake. Unapoenda kupalilia kaburi kuna thawabu zake. Juzi nilikuwa napigiwa simu, hela ya simenti, wanaenda kusafisha makaburi na ninatuma. Yes, I'm a pastor, I send it ili nisiwakwaze. Maana kwenda kusafisha makaburi kwa familia, tunaamini Mungu anawapunguzia marehemu wetu adhabu za kaburini. Mama akasema, hautanizika bosi, hautanizika mimi, hautanizika. Akawa kama anapoteza fahamu. Moyoni nawaza ili nina injili kwanza. Wapendwa, siwafichi, mimi ninaona wananichelewesha kwenda kanisani. Mungu huwa anainua malaika kabisa, siwafichi. Mama yangu mdogo anaitwa Mwanaidi, mdogo wake mama wanne, akasema kwa ujasiri, akamwambia, Sada dadangu, usiumizwe na hili. Kama Uislamu ni dini ya kweli, atarudi. Jamani, haleluya! Huyo ndiye alikuwa malaika wangu mpaka leo. Na siku moja akapata kifafa cha mimba. Ngoja niwaonyeshe Mungu anavyojua kuleta injili. Aliposhikwa kifafa cha mimba akawa anakimbia kama kichaa huko, wanafunga na kamba kifafa, peleka hospitali, anatoroka, kimegoma. Akawa anawaambia, nataka mwanangu bosi aje aniombee. Haleluya! Leo nimeishia hapa. Hiyo ni episodi ya pili. Tutaendelea episodi ya ngapi? Weka kwanza. Episodi ya tatu nitawaletea kisa cha mapepo. Yaani ngoja tu. Na kwa sababu hapa Kibada mmenitendea wema, nitamaliza story yote. Na Biblia inasema alipofungua muhuri wa pili, farasi mwekundu akatoka. Kipindi cha vita, kipindi ambacho kanisa lenye nguvu ulimwenguni lilianza kuchinja watu kwa sababu ya kuitetea imani yao. Ndipo utakaposoma katika Ufunuo sura ya pili, kanisa la Smirna, Yesu anawaambia watu wa Smirna, iweni waaminifu hata kufa, nami nitawapa taji ya nini? Be faithful unto death and I will give you the rest of it. Kanisa la Smirna likapita, sio somo langu. Likainuka kanisa la tatu, kanisa la Pergamo. Lenyewe linawakilishwa na farasi mweusi, kanisa ambalo lilicompromise. Kanisa la Pergamo, Biblia inasema nenda ukawaambie kwako kuna sinagogi la shetani. There is the temple of Satan himself. Nenda ukaiambie Pergamo waliondoe sinagogi la shetani, naye atakayeliondoa nitampa jiwe jeupe ambalo ndani yake kuna jina lililoandikwa asilolijua mtu bado isipokuwa yeye. Kanisa la Pergamo. Na hata Pergamo leo kanisani ipo. We are one leg in, we compromise, one leg out. Mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Waone hapa kanisani wazuri, siwaongelei nyie, naongelea Geza Ulole, ila kwa mfano wenu wazuri. Ngoja siku ya harusi ifike uje usikie wako tu. Ni kweli ama si kweli? Wanacheza kwa ito. Unamwangalia sio shemasi huyu kanisani. Pastor changamka, hii ni sherehe. Ila hapa hayatokeagi. Nyie ni watakayo, hayatokeagi hapa. Utawaona kwenye kamati zao, he is a church elder, lakini utamsikia anakwambia leteni zile non alcohol soda, Malta Guinness zero alcohol. Ukija pastor, acha ushamba, angalia imeandikwa zero alcohol. Wewe, mimi sio mshamba, mimi ni mtu wa hesabu. Zero is a number that is tending into one. Mbona Fanta haijaandikwa alcohol zero? Umewahi kuona chupa ya Sprite imeandikwa alcohol zero?
Until you use your brain. Shetani anajua Wasabato hawanywi pombe, ngoja niwavute taratibu mpaka waingie. Na amini usiamini, zile soda zenu zina kilevi, isipokuwa hakileweshi, ila mnalewa. Sikia, ndio shida ya kuleta wachungaji wanaotoka vijijini. Sawa, tamaliza zamu yangu taondoka, ila ukweli nimeusema. Hakuna cha Dar es Salaam mbinguni. Mungu anapokuwa mbinguni haoni Dar es Salaam, anaona watu wanaotembea katika njia na wasiotembea katika njia. Na ngoja niwaambieni wapendwa, ninapotaka kuanza kulifafanua fungu letu, Yesu aliuelezea wokovu akasema, jitahidini kuingia katika mlango ulio namna gani? Mwembamba. What does it mean? Recant yourself, jikane nafsi yako. Ikiwa una Ukristo ambao hujajikana nafsi, utokeze. Utaenda ofisini, watakushika. Samahani mama, lakini wewe naye kipilipili sukapo, presha ya dunia inakuingia, unaanza sasa kufananisha rasta, unabeba na wanawake, ila sio wakibada, ila wanawake. Mlisoma kale kakisa kanasema mwanamke na shetani walienda kufanya shopping, wakafika sehemu ya nguo. Hili gauni shilingi ngapi? Kwenye duka 15,000. Mwanamke akamgeukia, kaka shetani, amesema 15,000, nimwambieje mume wangu? Shetani akasema mwambie 40,000. Mwanamke akapiga simu, halo mume wangu, kuna gauni hapa zuri linauzwa laki. Shetani naye akasema huyu kiumbe simfanyi nini? Siwezi. I can't that kiumbe. Watu na watakatifu wa Kibada, Ukristo ni kujikana nafsi. Jitahidi kuingia kwenye mlango ulio nini? Siku nyingine nitawatafsiria what does it mean. Kwa nini Yesu aseme ni rahisi ngamia kupita kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia kwenye ufalme wa nini? Nitakapokuwa nazungumzia somo linalosema Yesu Kristo na matoleo, na nitalizungumza kwenye hii wiki, nadhani ni siku ya Alhamisi. Na nataka sasa niwavute akili zenu zote, twende kwenye text yetu. Ukafunguliwa muhuri wa tano. Muhuri wa tano unapofunguliwa, ladha ya maandiko ni tofauti. Muhuri wa kwanza ulipofunguliwa, mwenye uhai wa kwanza akaniambia njoo, mwenye uhai wa pili akaniambia njoo, mwenye uhai wa tatu akaniambia njoo, mwenye uhai wa nne akaniambia njoo. Lakini muhuri wa tano hakuna mwenye uhai aliyehusika. Wale wenye uhai wa nne hawahusiki na muhuri wa tano. Muhuri wa tano ni Kristo mwenyewe katika madhabahu. Biblia inasema, na muhuri ulipofunguliwa, nikaziona roho za wale waliochinjwa chini ya madhabahu zikilia na kuuliza, Bwana, hata lini utakapoipatiliza damu yetu kwa hao wakao juu ya uso wa nchi? Na Biblia inasema Mungu akawavika mavazi meupe marefu, akawaambia tulieni mpaka hesabu itakapofanya namna gani? Itakapotimia. Hili fungu limetumika na madhehebu kuwaambia watu ya kwamba roho zinaishi. Ndio maana unaona watu wanafanya ibada ya wafu, na hili fundisho limecreep in kanisani. Utaona status za washiriki, ni miaka 20 mama imepita, ni kweli hatupo na wewe, lakini bado nikikukumbuka. Tayari. Tayari. Na hili fundisho shetani ameweka upofu dunia nzima. Yaani saa hizi serikali kusema Mungu mkuu kabisa, kiongozi wa serikali au wa kikundi fulani ni ana cheo, Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi, amina. Wanasema wazi siku hizi. So shetani has already crept in, ameshalichafua nchi, amechafua akili za watu. Sasa huko nje amemaliza, ameingia kanisani, ameshazama ndani fundisho la wafu. Na kinachowafanya muingie kwenye hilo fundisho ni nini? Mnaangalia movie na tamthilia, na movie na tamthilia zote zinafundisha immortality of the soul. Ulikuwa unaangalia movie ya Kanumba, Kanumba ameonekana amekufa, anatokea. Na hilo linaingia wapi? Akilini. Maana Paulo anakuambia by beholding we are changed. Kwa kutazama tunafanywa nini? Mimi nataka niwaambieni, hata TV sio lazima. Miji iliyoendelea leo hawana TV. Wewe bado tu uko busy na flat screen. Pandika hapo ukutani. Vimepitwa na wakati. Ukishashika simu ukasoma taarifa ya habari. Siku hizi nini kinachotokea kimo Facebook. Hata hapa ikitokea nimeruka suruali ikachanika, nimeshapigwa picha, imerushwa. Pastor wa Sabato. Dakika. Haihitaji ITV kuripoti. Ni kweli ama si kweli? Everything. Eti utasikia wanajifariji TV kwa ajili ya taarifa za habari. Nani alikwambia? Nani alikwambia taarifa ya habari ni kitu cha kweli? Nani alikwambia? Taarifa ya habari wanaripoti wanachotaka wewe ukisikie, sio kilichotokea. What we want you to hear, that is what you have to hear. They manipulate, wanalificha. Umetokea msiba kule Bukoba, maiti ni nyingi, huku mkatupiwa tu Majaliwa, Majaliwa, dunia nzima, Majaliwa, Majaliwa. Hawaongelei waliokufa, wanamuongelea Majaliwa. Think beyond the walls. Nenda nyuma ya ukuta. Mambo makubwa yanatokea, hawaripoti. Wanawaripotia wanachotaka msikie. Taarifa habari ya kupeleka wapi? Haya, hii hapo taarifa yako habari. Ti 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 ti. Muhtasari wa habari. Huko Dar es Salaam mafuriko yatokea bonde la mto Msimbazi, magari yashindwa kupita. Uwanja wa Yanga wajaa maji, makandarasi washindwa kufanya kazi. Huko Morogoro lori la mafuta laanguka na kusababisha hasara kubwa na msururu mkubwa magari ya kwenda Mbeya ya kwama. Nako huko Mwanza pamba ya loa na maji kwa sababu ya mafuriko. Habari za Afrika Mashariki. Huko Kenya Ruto na Raila wazidi kumenyana, mchuano waonekana kuwa ni mkali. Napo pale Bomas matangazo yacheleweshwa kutoka. Kule Uganda Rais Yoweri Kaguta Museveni asema muda sio mrefu ataleta ng'ombe wa miguu miwili. Taarifa za mataifa ya mbali. Huko Iraki mtu mmoja ajilipua msikitini, watu 12 wafariki na majeruhi mamia kwa mamia. Nako Marekani soko la hisa laelekea kuanguka. Habari za michezo, Simba kambandua mbao 2-0. Haya, umepata nini sasa? Umepata nini sasa? Yaani what have you gained? Umepata nini? Simba kambandua mbao 2-0, ulishika nyundo wewe. Kunayo taarifa ya habari njema kuliko zote, hata ukiifungua mwanzoni pake muhtasari unakwambia hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu pamoja na nchi. The best news ever. Ikusaidie kukuondolea ujinga ya kwamba sisi tulitokana na nyani, kwa kujua hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Ndio maana Daudi anakwambia moyoni mwangu nimeliweka neno ili nisikutende nini? Jamani, haleluya. Tufafanue sasa fungu letu. Nini maana ya roho chini ya madhabahu? Souls under the altar. Nini maana yake? Roho chini ya madhabahu. Jambo la kwanza, this sentence is a figurative speech. Ni tamathari ya sema. Nikisema Tungaraza alikuwa amevaa miwani, maana yake ni nini? Changamkeni basi jamani, maana yake ni nini? I'm a teacher now, I'm teaching. Tungaraza ana mkono wa birika. Eh? Unasemaje? Ni mchoyo eti. Simple as that. Sasa twende tukaiangalie Zaburi 79:10. Nini maana yake? Imewahi kutokea hapo kabla? Follow very carefully. Zaburi 79 mstari wa 10. Tunaanza kufafanua maana ya roho chini ya madhabahu. Twende.
Zaburi 79 fungu la 10, neno la Bwana anasema, kwa nini mataifa kusema yuko wapi Mungu wao?
Anasema Kwa nini mataifa yaulize yuko wapi Mungu wao?
Kisasi cha damu ya watumishi wako iliyomwagika Kijulike kati ya mataifa machoni petu.
Wanasema hebu na kisasi cha damu ya watu wako iliyomwagika kijulikane katikati ya mataifa. Ni kana kwamba damu iliyomwagika inalia kwa kisasi, inamwambia Mungu, kisasi chetu kiko wapi? Tumemwagika bure. Kwa lugha nyingine, anachotaka kusema ni kwamba mawazo ya wale watu walipokuwa hai, kipindi wakiwa wanakufa, ni kana kwamba wanadai Mungu, lipiza haki yetu. Hiyo ni fungu la kwanza. Sehemu ya pili, Mwanzo 4 mstari wa 10. Genesis chapter 4 text number 10, kwamba hii lugha iliyotumika ni lugha ya kielelezo, ni lugha, ni tamathali ya sema. Twende Mwanzo 4 fungu la 10.
Mwanzo 4 fungu la 10 neno la Bwana linasema, akasema, umefanya nini?
Anasemaje? Akasema, umefanya nini Kaini?
Sauti ya damu ya ndugu yako inanilia kutoka katika ardhi.
Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi.
Imetosha. Mungu anamwambia Kaini baada ya kuwa amemuua nani sasa? Habili. Sauti ya damu ya ndugu yako inanifanya nini? Inanililia katika ardhi. Kwa lugha nyingine ni kusema unatakiwa upatilizwe kwa kuondoa uhai wa ndugu yako. Waebrania 11 fungu letu la mwisho kwa kutafsiri hicho kipengele. Waebrania 11 anzia mstari wa 4 kamanda. Twende, sikia hapo ndipo tutakapohitimishia kutafsiri nini maana ya roho zinazolia chini ya madhabahu. Twende.
Waebrania 11 fungu la 4 neno la Bwana linasema, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Nasemaje? Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa na haki,
Kwa hiyo Habili alishuhudiwa kuwa ana haki.
Mungu akazishuhudia sadaka zake.
Mungu akazishuhudia sadaka zake.
Na kwa hiyo ijapokuwa amekufa,
Na kwa hiyo ijapokuwa Habili amekufa, angali kanisa akifanya namna gani?
angali akinena.
Sijawasikia jamani. Ni kweli Habili ameshakufa, lakini angali akifanya nini? What does it mean? Je, Habili anaongea saizi? Hapana. Ila mimi naongea habari za nani? Jamani, naongea habari za nani? Nenda kwenye mikutano ya wana CCM, tunatolea mfano. Utasikia kila mwana CCM anayesimama pale sasa amepewa maiki. Anahutubia CCM ni chama chetu, lele lele. Watu wa kinanda wanaingiza baba CCM na lele lele lele. Wakishakaa tena na kuja. Mwalimu Nyerere katika mwaka wa 61 akitangaza uhuru alisema. Swali, ni Mwalimu Nyerere ndio anaongea? Ingawa amekufa, angali akifanya namna gani? Hata saizi kakitokea tu kitu, mnamkumbuka mheshimiwa yule mwingine mwenda zake, mtanikumbuka. Mkikaa tu kidogo, tozo ya kwenda chooni, mnasikia maneno yake, mtanifanya namna gani? Si amekufa eti, lakini angali akifanya nini? Unga mkono kama tumeelewana vizuri. Hawa watu ni kweli walikufa, lakini matendo yao yangali yakifanya nini? Ya kwamba walichinjwa kwa sababu ya neno la Mungu. Nasi leo tutasimama kwa neno la Mungu hata kama tungetishiwa kifo. Haleluya! Yes. Roho chini ya madhabahu. So wote tumeshaelewana kwamba sio roho zilizokuwa zinalia chini ya nini? Hilo tumekubaliana. Pointi yetu ya pili, ulipoingia kwenye hekalu, yafuatayo yalikukabili. Ulikutana na mlango wa kuingilia ambapo kabila la Yuda lilikaa. Ulipoingia kulikuwa kuna bendera za rangi tano. Sio somo la hekalu, na hapa tukieleza bendera tano. Unapoingia ndani, mkono wako wa kushoto ulikutana na madhabahu ya kuchinjia ambayo ilikuwa imetengenezwa kwa mti wa mshita alafu ikafunikwa na shaba. Mti ni ubinadamu, shaba ni uungu. Kwa hiyo hii madhabahu ilimwakilisha Yesu nani? Ilikuwa ina pembe nne. Na chini ya hii madhabahu kulikuwa kuna wavu wa kupokelea majivu. Ulipoenda mbele ulikutana na bakuli la kunawia. Hii madhabahu ya nje ilikuwa ni kwa ajili ya kuchinjia wanyama na kukinga damu kwa ajili ya kwenda kuinyunyiza wapi? Ndani. Kwenye kafara ya asubuhi na kafara ya nini? Ya jioni. Sasa unapoingia ndani, mkono wa kushoto ulikuwa unaona kinara cha saba taa kikiwakilisha roho saba za Mungu zinazowaka kwa mafuta mzeituni. Lakini ulipoangalia mkono wa kulia ulikutana na meza ya mkate wa onyesho, mikate 12 chini, mikate 12 juu. Mikate 12 ikiliwa wakati wa ibada ya asubuhi, mikate 12 ikiliwa wakati wa ibada ya jioni.
Ndio maana kanisa hili linatembea kwa mtindo huo, tuna kesha la asubuhi na tuna lesoni wakati wa jioni. Jamani, haleluya! Msifikirie hizi program ni za bahati mbaya. Mkate wa juu uliliwa asubuhi, wa chini uliliwa jioni. Kwani hamjawahi kuelewa Yesu anasema, amini amini nawaambia, aulaye mwili wangu hatakufa, bali ataishi milele. Sio hivyo tu, Yesu akamwambia Shetani, imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha nani? Cha Bwana. Na hili watu walitakiwa walielewe, maana nilikuwa nasuluhisha kesi, mama anamfukuza binti yake, ndiye binti, mama ameuza mbuzi kumsomesha binti, binti kapigwa mimba chuoni FDC hizi, karudi nyumbani na mimba. Sasa mama amesha binti paka anataka kutoa mimba, sasa nimempeleka nyumbani napatanisha. Mchungaji, haiwezekani, amejianisha, nimeuza kila kitu. Mama basi, wewe binti ulifanyaje ujinga huu? Mimi pastor, yule boda boda alikuwa ananipakia bure, alafu kila akija anakuja na chipsi. Kumbe mwanadamu ataishi kwa mkate. Huyu binti angesoma neno la Mungu, angesikia fungu linasema usizini, angepona. Kuna watu hapa ni nyumba ndogo za wanaume kwa sababu ya iPhone ngapi saizi? Saizi tuko iPhone 20 what? Unajua mimi ni mshamba, mimi natumia sijui Infinix, sijui Oppo. Sasa mnisaidie wapendwa, tuko iPhone ngapi saizi? Kuna mtu ana mimba kwa sababu ya iPhone ngapi? Ndio neno la Yesu linasimama. Mwanadamu hataishi kwa mkate. Na haya maneno ni mepesi, lakini wapendwa, ndio yanayotulinda. Ukisoma Zaburi ya 15, nani ni mtu safi? Yeye asiyekula rushwa, yeye asiyechukua kwa udhalimu. Lakini tuna watu wako kwenye nyadhifa za serikali wanakula rushwa, hawasikii hata hatia, kwa sababu hawasomi neno na hawana nanga ya kuwalinda. Why? They do not read the Bible. Na neno la Yesu litaendelea kuangamiza watu. Hamtaweza kuishi kwa TV, narudia tena, wala kwa simu, kwa Facebook na kwa WhatsApp. Eti mnadanganyana, pastor, mimi lesoni yangu najadili kwenye grupu. Acha uongo. Ni kweli kuna grupu la lesoni, mna chat. So ndio somo la leo linasema mnyama ana pembe 10. Hivi pembe ya 5 ni ndefu au ni fupi? Unachangia mara kidogo unarudi hivi ka message kame text. Hi Christina. Unaendelea na lesoni. Acheni kujidanganya. There are some other things we have to be primitive. Ngoja nirudie. Kuna baadhi ya mambo tubakieni wa kizamani. Hamtaki kukubali. Hatutapona. Tubaki kuwa wa kizamani ili tupate kupona. Yaani uzungu hauwezi ukaingia kwenye kila kitu. Mimi ndio maana napenda kula wali kwa mkono. Maana ukila wali kwa kijiko ladha inapungua. Naomba hilo lisiingie kwenye answer. Ngoja nimalizie maneno yetu. Sikia vizuri. Madhabahu tunayoizungumzia ni madhabahu ya kuchinjia ya nje. Ndipo hizi roho zinasadikika zilipochinjwa. Kwa lugha nyingine, hizi roho zilikuwa zimejitoa kafara katika madhabahu. Ni biashara iliyofanyika. Biashara iliyofanyika ni kwamba uhai wako ulikuwa unachukuliwa, uhai wa Yesu unakaa ndani yako. Ndio hizi roho zilikuwa zimebadilishwa. Maisha ya hizi roho yote yalikwenda kwa Yesu, na maisha ya Yesu Kristo yalikuwa amezijaza hizi roho zilizochinjwa chini ya madhabahu. Sasa hizi roho zinapolalamika, Bwana, hata lini utaipatiliza damu yetu? Ndipo Mungu anasema bado muda mchache, nataka kuwatangazia watu wa Kibada, bado rehema ya Bwana ingalipo. Hawa watu wakavikwa mavazi meupe, haki ya Kristo, wakaambiwa nyamazeni na mtulie. Wakamuuliza Bwana, hata lini? Mungu akawajibu, mpaka hesabu itakapofanya namna gani? Itakapotimia. Ni lini hesabu itatimia? Yohana 10:16. Nimefupisha ili niende mwisho wa somo. Okay. Niko mwisho. Nimefupisha maana nimegundua muda unanikimbia. Umefika? Yohana ngapi nimesema? Jamani, Yohana ngapi nimesema? 10:16. Soma.
Anasema, na kondoo wengine ninao
Anasema, na kondoo wengine ninao
ambao sio wa zizi hili,
ambao si wa zizi hili,
Na hao nao imenipasa kuwaleta,
Na hao nao imenipasa kuwaleta,
na sauti yangu wataisikia.
na sauti yangu wataisikia.
Kisha kutakuwako kundi.
Narudia, neno hesabu wametumia neno la Kigiriki arithmeo. Unapopata neno la Kiingereza arithmetic, maana yake kujumlisha na kufanya nini? Si mnijibu jamani, kujumlisha na kufanya nini? Sasa angalieni fungu la Yesu linavyotimia la Yohana 10:16. Njoo tena Buyeki, weka kiti na wewe weka pale kiti. Mkae niwafundishe hawa ya mwisho mwisho, niwaombee hawa watakatifu. Twende. Weka hapa wewe, wewe weka pale. Angalieni hesabu inavyotimia. Yesu amesimama kwenye kundi lake, yuko na kundi lake. Kama hauko kwenye kundi la Yesu, uko kwenye kundi la nani? Si mngechangamka jamani? Yesu yuko na kundi lake. Kama hauko kwenye kundi la Yesu, uko kwenye kundi la nani? We all know there is no neutral. Hakuna kuwa katikati. You are either in or out. So Yesu anaongea na kondoo wake, hawa kondoo wake. Anawaambia nyie kondoo wangu sikilizeni, na kondoo wengine ninao. Hawako hapa, wako wapi? Jamani, wako wapi? Wako kwa shetani, lakini sio wa shetani, ni wa nani? Jamani, ni wa nani? Kuna watu hawaabudu hili kanisa, ila wana uchaji Mungu hujawahi kuona. Yesu anasema hawezi kuwaleta saizi, maana kuna watu ni wanafiki, mtawafukuza. Amewatunza, stay there. Waache wakae kule kwanza, atawaleta saa itakapofanya nini? Wako kule, kuna siku wataisikia nini? Sauti. Neno kuisikia sauti, lugha sio kuisikia, lugha ni kuitii. Jamani, haleluya! They have been hearing it, but they will come to obey the voice. Na watakapoitii watafanya namna gani sasa? Watakuja. Mnajua huyu naye anapoambia wenzake, kondoo wangu, kondoo wengine mnaniacha peke yangu, kondoo wengine ambao wako kwenye zizi la nani sasa? Ila ni mali ya nani sasa? Mmegundua ile neno hesabu itakapofanya namna gani? Punga mkono kama umenielewa vizuri. Wa huku wataenda, you will be where you belong. Uulize jirani yako uko kundi lipi? Bwana na wabariki jioni ya leo. Sasa Paulo anamalizia Wagalatia 2:20. Nini maana ya roho kuchinjwa? Nendeni mkakae. Nini maana ya wewe kuchinjwa leo? Yaani pastor, nawezaje kuchinjwa na mimi niingie kwenye hiyo hesabu? Listen to that very wonderful text. Wagalatia 2 mstari wa 19 na wa 20, fungu letu la mwisho kabisa jioni ya leo. Wagalatia 2:19 na 20. Sikia sikia maana ya kuchinjwa.
Anasema,
Maana Biblia inasema hata itakapotimia hesabu ya wale waliouawa. Sasa sisi leo je, tukachinjwe? Hapana, hatutakiwi kuchinjwa. Ila kuchinjwa maana yake ndio hii ili fungu. Sasa soma rafiki.
maana mimi kwa njia ya sheria naliifilia sheria ili nimwishie Mungu.
Paulo anasema maana mimi kwa njia ya sheria naliifia sheria ili nimwishie Mungu. Anapotumia neno sheria anamaanisha legalism, ushupavu. Paulo anasema kama ni ushupavu, niliufia ushupavu ili saizi nisiishi kwa ajili ya mwili wangu, bali niishi kwa ajili ya Mungu. Endelea.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo,
Nimesulubiwa pamoja na Kristo,
lakini ni hai,
lakini hata sasa bado ningali hai,
wala si mimi tena,
wala si mimi tena,
bali Kristo yu hai ndani yangu.
bali Kristo yu hai ndani yangu. Jamani, haleluya!
Amen.
Tungalaza nimechinjwa. The acts you see, matendo mnayoyaona sio mimi tena, maana I am dead. I was crucified with Christ on the cross. Now the one who lives is me is none other but Christ himself. Ukiona nimetoa zaka, sio mimi, ni Yesu aliye ndani yangu. Ukiona ninatoka kuimba, sio mimi, ni Yesu ndani yangu. Nimechinjwa, nimetimiza hesabu ya wale waliochinjwa. Bwana na awabariki jioni ya leo kwa jina lake Yesu Kristo, amen.